Je, kwa nini kina dada wengi wa kilokole hawaolewi hadi umri mkubwa na wengine wamekata tamaa? Mpendwa, je, kwa nini kina dada wengi wa kilokole hawaolewi hadi umri mkubwa na wengine wamekata tamaa? Naomba nijibu swali hilo kwa kukuambia mwenyewe nimekutana na mambo kama ni kwamba kina dada wengi ambao wameokoka hawana maarifa ya namna ya kuweza kupata ndoa. Ndoa sio jambo ambalo unalipata kwa namna ya kiroho. Mungu amempa mwanaume macho kuona, mwanamke masikio kusikia. Narudia tena, Mungu amempa mwanaume macho kuona na mwanamke masikio kusikia. Akishindwa hilo inakuwa ni tatizo. Na maana gani? Kama unajua maarifa ya namna mwanaume anavyofanya kazi, anavyo operate, ina maana kuna maarifa ambayo yanakosekana kwa watu wengi katika mwili wa Kristo yanayosababisha watu wasiolewe. Kwa sio kwamba ni laana, na tumeendelea kutoa moyo kwamba ni majira ya Mungu. Ni kweli majira ya Mungu yapo, lakini mengine ni ujinga. Ndio maana hata Bwana Yesu akasema kuhusu wanawali 10. Ninataka kusema nini? Kuoa au kuolewa ni maamuzi, na ukijua hizi mbinu ambazo unaweza kuzitumia, unachagua mwanaume gani unataka uolewe gani na gani hutaki. Na ukijua mbinu hizo unaweza kutumia, unajua uolewe wakati gani na usiolewe wakati gani. Sasa ni mbinu gani ambazo zimekosekana kwa watoto wa Mungu ambazo zinatuletea matatizo makubwa? Dada zetu wengi wanafika hatua wanakosa matumaini.